Yosi kho shimumanyi mwami abalindeko.
Basi huyu ameongea sana na mkutano wangu wa Nairobi mtavumilia tu hivyo. Mama pale sikuja, tunataka twende. Mama pale sikuja, mama hatari sikuja na viongozi wako. Salamu tu, nataka kuingiza mkutano hapa leo. Wamefanya kazi.
Mbukana ya Enoch Bulinda na msalimu katika jina la Yesu. Hamjambo wote? Hamjambo wote? Jambo tena. Jambo sana. Shukrani mbele ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu kwa utatu. Haleluya. Mimi nilimjua Enoch kama karani wangu wa miezi 3, nikiwa karani wa miezi 3 ya wamama. Haleluya. Dorokasi Elizabeth Msanga. Haleluya. Orokota.
Basi mkutano wote, jirani na utawala wote, na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Ni shukurani sana kwa siku hii ambayo hakika tumekuja kumpumzisha mwenzetu Enoch, na nimesema kuwa asanteni sana kwa kuja kwenu. Na kwa machache nitasema tu ninamtambua mama senta wetu, manake yeye ndiye ambaye tumekuwa tukishirikiana sana kwa kazi ya Mungu, na kwa sababu ya hiyo imenibidi mpaka nikajua kuwa mzee Enoch has been there. Haleluya wote. Bila kumaliza wakati nitasema kuwa asanteni sana, na jina langu ni Mama Diocese Salome Tabitha kule Bethsaida Yerusalemu Kariokor. Bwana wabariki.
Basi wale wengine mtavumilia hivyo. Enoch Bulinda tulijuana sisi wote tukiwa vijana. Tukiwa vijana hatukuwa tumemea ile ndefu nyeupe. Enoch Bulinda alisaidia mkutano wa Nairobi kwa muda, tena kwa miaka, tena kwa mapenzi. Hana huzuni, sio mchoyo, sio mtu wa kusapua pesa kwa mfuko hivi, ni mtu wa kutoa na kipeti yake, anasaidia mkutano. Kwa hivyo sasa kila niko hapa nimesikia kuna watoto 8 wa Enoch Bulinda. Nitatoka hapa na mtoto mmoja. Mimi siwezi kutembea peke yangu. Na tena ile kitu mimi nimehuzunika sana kwa nyinyi wote, kanisa, familia na wote wa area hii. Ni kitu kimoja. Mtu akiomboleza msitoe sauti. Huyu mtoto mwenye mtu mwenye alimwandikia vitu aliandika mingi sana. Unaona? Naye alikuwa anaomboleza. Unaona? Nyinyi mkaanza kusema ho ho wewe kakiri wewe. Amen. Mimi ndio nilitongoza huyu. Nilipenda Enoch sana. Nikamwambia mimi sitaki wewe sasa, nataka huyu. Wakati nilitongoza huyu akakubali tutakaa na yeye. Mimi naye nikawa ni mzee. Nikamwambia nitakupeleka Kibiriti. Sasa mwingine tena akakuja anaitwa Moses akaninyang'anya ka. Mimi nikasema pigani magoti chini nimuombee. Huyu ndio mtoto wangu wa kwanza kwa huyu mzee Enoch. Wakati alikubali mzee, nimekubali maneno. Mzee naye akaniambia huyu mtoto wangu utamweza? Nikamwambia nitamweza. Wakati alikubali mimi nikaita Musa, Musa ako wapi? Nikawavalisha pete, wakawa sawa sawa. Kwa hivyo hawa ni watoto wangu. Na sijatosheka, nataka mwingine. Nataka kijana nimpatie kazi ya Bwana. Nyinyi wenyewe mtaniletea. Madhabahu, wale watu wangu wote wa Nairobi wameshika. Nataka kiongozi mmoja wa hapa wa pande hii. Ni tena nimeshukuru sana. Nimeshukuru sana. Unajua mimi ni mpole, mimi ni mwenye amani, mimi nakufia mkutano, mimi naangalia pole pole. Nilikaa pale kuanzia saa 12, nilitoka hapo saa ngapi? Saa 4 ya usiku, nikienda huko huko. Kuna vitu vimekuja, kuku zimekuja, nini zimekuja, mimi nasapua, mimi nasapua, mimi nasapua. Ikiingia pande ile. Tukimaliza tunataka tutoe tukule. Ingine, nimeheshimu sana wazee wa pande hii. Aisa mmoja tu peke yake ndiye anaweza kumharibu kichwa. Nimesema nimempatia 100%. Hawana mambo mengi, wanatembea tu kwa kunyenyekea, kwa kunyenyekea na amani na salamu na furaha. Wazee wa pande hii wa Holy Spirit, nimeshukuru sana. Msiseme ati huyu mtu ni baridi, mimi ni mtu kama Sheikh.
Wa kiroho. Na lakini wakati niliangalia nikaangalia nikaona sawa sawa. Wakati mwingine nilikuja pande hii tutajitambulishana ndio tuone sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hivyo hawa wazee wangu wale walilala hapa na wale walikaa hapa 100%. Si wale wa kupenga tunasikia njaa. Nyinyi mnakula, mnatunyima, nyinyi mna hakuna, ni wazee wa imani wameshiba na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo mkaa na amani hiyo. Kwa hivyo nataka tu mwenye hapo na kiwango kuna bishop. Haya. Kama bishop mimi namjua yeye, na kama angekuwa hapa ningeona haraka. Kuna nani mwakilishi wake? Oh, parish wao. Sasa wewe nakupatia heshima na amani usalimi hawa wazee, kwa sababu mimi sijui huyu ni nani, huyu ni nani, naweza kusimamisha hivi ni kumbe nasimamisha mtu mwingine, alafu mwanze kumpiga vita. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa wewe ndio utaamrisha hao watu wote, kama ni kuimba, kama ni kufanya nini, kama ni
Basi asante Bishop. Hatujatangaza jina lako.
Bwana Bishop huyo. Wale hamnijui, mimi naitwa Patrick Safania. Kwa hapa mimi natoka wapi? Idakho. Natoka upande wa Idakho Ibushimuli. Mnaona yule mwenye mrefu huyu, mnasema ati ni mzee wa mtaa. Huyo ndio ndugu yangu mkubwa. Walinunua shamba panda hii, mimi ninabaki wapi? Huko. Yeye ndio ndugu yangu. Kama angeua mama, mimi singezaliwa. Anaitwa Nicholas Lukwa. Sawa sawa?